Maandiko yanasema ya kwamba hakuna ajuae saa wala siku ambaye Yesu atarudi. Hata Owuor mwenyewe hajui saa wala siku, maana hata Yesu mwenyewe alisema hakuna ajuae saa. Hakuambia watu saa wala siku. Kwa hivyo hakuna mwanadamu awaye yeyote anayejua saa wala siku ya kurudi kwa Yesu. Kuna mwingine ambaye pia aliambia watu dunia inaisha, na akaambia watu wachimbe mahadaki, na wakachimba mahadaki wakajifungia ndani na chakula na wakanini wakula chakula kikaisha, dunia haikuisha.
Hujambo mtazamaji wetu popote ulipo, ni tumaini letu kwamba ubuheri wa afya, na leo kwenye mahojiano yetu tuko naye Askofu Israel Yohanna ambaye anaenda kuguzia mambo ambaye tulisikia Pastor Owuor akisema kwamba dunia inaenda kumalizika ama kuisha tarehe 2 na ambapo haikuweza kuwa hivyo. Leo yuko hapa anaenda kuchambua hiyo story, atuambie kwani wachungaji wanatuambia yepi yepi ndio ya ukweli. Karibu mchungaji.
Mimi kwa majina naitwa Askofu Israel Yohanna. Natumai kwamba labda ni mara yako ya kwanza kunitazama. Mimi sijakuwa mgeni kwenye media, nimekuwa kwa media all over that media, nikifunza watu sana sana na kufafanua mambo ya kiroho spiritual. Maanake mimi ni mwalimu na mshauri kwa mambo ya kiroho. Karibu sana ndugu mtazamaji, pamoja na kutuangalia.
Kwa hivyo mchungaji, tulisikia Pastor Owuor hapo majuzi alikuwa amesema kwamba dunia itaisha tarehe 2 na haikuweza kuisha. Sijui maoni yako ni yapi kama askofu?
Aha. Kwa kawaida kwamba maandiko yanasema ya kwamba hakuna ajuae saa wala siku ambaye Yesu atarudi. Hata Owuor mwenyewe hajui saa wala siku, maana hata Yesu mwenyewe alisema hakuna ajuae saa. Hakuambia watu saa wala siku. Kwa hivyo hakuna mwanadamu awaye yeyote anayejua saa wala siku ya kurudi kwa Yesu. Watu wanaoongea wengine wao ni kuigiza tu, wanaigiza. So sijui tuwaita waigizaji ama watu ni kuigiza, wanaigiza kwa sababu jambo la kwanza maandiko yanasema hakuna ajuaye saa wala siku ya kurudi kwake Yesu Kristo ama mwisho wa dunia. So mtu anasema kwamba huyu ni mwisho wa dunia, ni maneno yake mwenyewe. So hapo hakuna kweli kama huu. Ila alisema kwamba jiandaeni, jiandaeni maana hamjui saa wala siku atakapokuja. Maandiko yanatuambia tu kuhusu kujiandaa, si mambo ya kunini ya kusema anarudi siku fulani. Kwa hivyo kumekuwa sana na upotoshaji wa watu kuhusu kurudi kuhusu kuisha kwa dunia. Maana tunaona kwamba kuna mwingine ambaye pia aliambia watu dunia inaisha, na akaambia watu wachimbe mahadaki, na wakachimba mahadaki wakajifungia ndani na chakula na wakanini wakula chakula kikaisha, dunia haikuisha. So hakuna awaye yeyote ambaye ataambia watu ya kwamba dunia inaisha. Yesu peke yake anajua siku. Yesu peke yake ndiye anayejua siku. Mambo mengine yote ni kinyume na neno la Mungu. Na Biblia inasema kwamba jihadharini na manabii wa uongo siku za mwisho. Maana inasema kwamba siku za mwisho kutatokea manabii wa uongo. Na mimi sihitaji kuambia manabii wa uongo ni kina nani, lakini ila mnaona kwa macho, mna macho mnaona, mnatazama, mna masikio mnasikia, wanaoeneza uongo. Na maandiko yanasema wazi wazi kwamba siku za mwisho kutakuwepo na kutatokea manabii wa uongo. Wengine wanasema Yesu anakuja siku fulani, Yesu yuko pande hii, Yesu yuko pande hii. Hao manabii wa uongo wote Biblia iwatabiri kuwahusu.
Kwa hivyo kuna uwezekano ama kulingana na habari ambayo unatuambia kwamba Owuor ni kama alidanganya Wakenya, alidanganya dunia kuambia kwamba tarehe 2 dunia inaenda kuisha.
Kuna kitu kimoja ambacho nachojua kwamba ukweli utakuweka huru.
Ongea ukweli, weka watu wa huru wa Mungu huru. Na watu wengi sana wako kwenye vifungo kwa sababu wamehubiriwa injili ya uongo. Na hapa katika nchi ya Kenya hakika kuna cult ambazo zimeweza kudhamiri kwa njia kubwa sana, na moja ya cult kubwa sana hapa Kenya ni cult ya mtu anaitwa Owuor, Nabii Owuor. That is a very big, is a biggest cult, not even in Kenya, in the world inajulikana, is the biggest cult. Kwa hivyo wote ambao wanamfuata Owuor ni watu ambao wako brainwashed. Na mimi siogopi kusema kwa sababu jambo la kwanza mimi nasema nikimwogopa Mungu, na Biblia inasema kwamba tuambie watu ukweli. Hatusifiche watu, tuambie watu ukweli. So wote wanaomfuata Owuor wamekuwa brainwashed. Na utaangalia hata mavazi yao jinsi wanavyovaa ni watumwa, wanaishi maisha ya kitumwa. Maana angalia kwamba wewe mnaambiwa kwamba kuna vazi fulani ambalo tu mnavaa mvae. Kila mtu ile vazi linakunyonga mpaka kwenye shingo. Eh? Unarudi kuna koti nyingine imeweka juu yako, haijalishi uko Mombasa, haijalishi uko sehemu ya joto, hata joto likikuja namna gani, wewe uruhusiwi kutoa, wewe ni mtumwa, you are a slave. Lakini neno la Mungu linasema kwamba nyinyi si watumwa tena, you are no longer slaves.
Slaves.
Mumewekwa huru kwa damu ya Yesu Kristo. So mtu yote anayewafanya watumwa, huyo mtu ni adui wa Mungu. Is an antichrist anayefanya watu kuwa watumwa, kwa sababu neno la Mungu linatuweka huru. Na watumwa, watu wengi sana ambao wameweka watu katika slavery. Watu wachungaji wengi sana wameweka watu katika slavery. Kuna wengine ambao anakutisha. Anakutisha na unabii wote wa kutisha unatokana na shetani. Mtu anakuambia ninaona kifo kinakuja kwako, Mwamba Bwana akaniambia unakufa. Bwana akaniambia kuna ugonjwa unakuja. Bwana akaniambia kwamba kuna ajali inakuja. Hao wote wanaotoa unabii wa kutisha, hao ndio wanaitwa antichrist na wengine wanaitwa diviners. So wote wana fall under one category, diviners na antichrist, kwa sababu wote ni watu wanapotesha watu katika ukweli. Na wale wote ambao wanafuata diviners na antichrist wote ni watu ambao wamefanya nini? Wamepotea, wamepofushwa macho. Maana siku hizi watu hawataki ukweli. Sorry. Watu hawataki kufuata ukweli. Maandiko yanasema ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa.
Tapewa. Tafungua.
Watu hawataki kuomba, watu hawataki kubisha, watu wanataka miujiza ya bure, eh? Na hiyo ndio naambiwa kwamba lipa kutendee muujiza. Lipa utatendewa muujiza. So unaenda kulipa upate muujiza. Mahali popote unaenda kulipa upokee muujiza. Jambo la kwanza, jua kwamba hapo hakuna Mungu. Yesu akasema niliwapeni bure, nanyi peaneni bure.
Bure.
Kwa hivyo kama mtu anakulipisha ndiye akutolea unabii, he is an antichrist. Anakulipisha akutolee unabii, na unabii yote ya kulipa ni ya uongo. Unabii yote ya kulipa ni ya uongo. Mchungaji yote unayelipa ndio muone hajatokana na Mungu, is an antichrist. Hao ndio wanaitwa mbwa mwitu. Jihadharini na mbwa mwitu ambao wamevalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Na hao ndio wambo wewe wakaimba, mmevalia ngozi ya kondoo kumbe nani ni mbwa mwitu, kumbe nani ni mbwa mwitu. Yaani umevalia ngozi ya kondoo kwa sababu ya kudanganya watu. Wengi wako, wengine wako kwenye biashara. Na ndio unakuta sasa wengine wanafukuza watu kanisani juu hawatoi nini? Sadaka. Kuna mwingine alifukuza watu kanisani kwa sababu hawatoi sadaka. Hata mwingine akatandika watu kanisani juu hawatoi nini? Sadaka, akawatandika viboko wenye hawatoi sadaka, kila mtu anakupita mbele na anampokea viboko mbili mbili kwa sababu hawatoi sadaka. So kitu kinachoitwa sadaka, giving, lazima itokane ndani ya moyo wako, si ya kulazimishwa, ya kutokana ndani ya moyo wako. Una give kwa sababu unajua you are worshiping God.
Lakini hautoi kwa sababu unalazimishwa. Unatoa kwa sababu unafanya nini? Oh, imetoka ndani ya moyo wako. Wewe manabii wa uongo wamekuja wengi sana. Mwingine atakulazimisha kutoa, mwingine naye wako na yale macho. Kuna ile namna gani? Kuna wale ambao kuna yale macho tu ambayo ni ya kuangalia. So anapokuangalia hivi anajua kilicho ndani yako, anajua wewe unaenda kwenye banki ama uko na pesa. So anapojua anakuambia Mungu anasema hivi, na si Mungu anasema, ni yeye anasema. Ni yeye anasema, si Mungu anasema, ni yeye anasema. So tujihadhari, hizi ni siku za mwisho, watu wafunge na kuomba, na sana sana wafunguke macho ya roho. Na nini kinafungua watu macho ya roho? Ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kama hauna Roho Mtakatifu, pia nayo kufunga macho ya roho ni ngumu sana. Ninaambia watu wa Mungu, kama umeokoka, kuwa na desire ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Maana unapojazwa na Roho Mtakatifu atakuongoza. Maana Yesu mwenyewe akaambia kwamba nawaacheni, ila nawaachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu.
Msaidizi
Kwa hivyo jambo la kwanza, kama umeokoka, lazima kuwe na msaidizi ambaye Yesu alituachia, ambaye anakusaidia kudiscern, ambaye anakusaidia kuona manabii wa uongo, ambaye anakusaidia kwamba anakuongoza kwa neno ambalo ni la kweli. Kwa sababu kama una roho ya Mungu unasikianga hapa kile ninachoambiwa si kitu kizuri, ninachoambiwa ni cha kupotosha. So manabii wa uongo wako wengi, wako wengi sana, na namba kubwa ambao watu wako saizi, wengi wao wamejazwa na ile inaitwa spirit of familiar, inaitwa familiar Familiar spirit.
Familiar spirit.
Familiar spirit ni yule anajua Fei alizaliwa Makueni, mahali kuna machungwa nini, mahali kuna miti kubwa, anajua Fei saa hizi yeye ni mtu ambaye ni content creator. Kwa hivyo atakuja kwambie, na hakika Bwana akaniambia wewe umezaliwa Makueni, ni kweli ama ni kweli? Ni kweli. Na Bwana akaniambia hivi, wewe ni content creator, ni kweli ama si kweli? Ni kweli. Na Bwana akaniambia hivi, kuna pesa, kuna 60,000 katika banki, ni kweli ama si kweli? Bwana akaniambia hizo pesa nataka kudouble ziwe mara mbili, ziwe 120,000. Kwa hivyo nenda ukatoe withdraw zile pesa ulete hapa hivi tuombe. Na hivyo ndio familiar spirit imeingia katika watu wengi, na watu wengi wamepotoshwa na familiar spirit wakisema ni roho wa Mungu. Nasema ndio maandiko yanasema kwamba pimeni kila roho mjue kwamba hii roho imetoka kwa Mungu ama imetoka wapi? Kwa shetani. Si roho zote zinatoka kwa Mungu. Roho nyingi ni za kuwapotosha watu. So kama wewe utawafanya watu watumwa wa kuabudu wewe, jambo la kwanza tunapoangalia mtu anaitwa Owuor. Owuor ana jina ambalo alijipatia, ambaye hata Yesu mwenyewe hajajipatia, lakini yeye amejitukuza. The mightiest prophet. The mightiest prophet. Yesu mwenyewe alikataa kuitwa the mightiest. Ni kweli? Yesu mwana wa Mungu alikataa kuitwa the mightiest, lakini kumetokezea mtu ambaye anasema the mightiest. Baada ya hapo sasa ndiye anatabiria watu uongo kila wakati, uongo, uongo, uongo. Anasema don't dare me Kenya, don't dare me Kenya. So jambo la kwanza, kama you are a joker, don't joke with the word of God. Na wale mama wanasikiza hapa hivi, kama you are a joker, don't joke with the word of God.
Na askofu, pia kuna kijana ambaye tumemwona akiigiza vile Pastor Owuor hufanya kazi, na watu katika mitandao ya kijamii wakasema kwamba Owuor akipenda asimlaani yule kijana. Sijui ni sawa kumuigiza mtumishi wa Mungu ama unaonaje?
Jambo la kwanza, hawa vijana wanaitwa content creators, wanaitwa wasanii, si ndio? Msanii kitu anachofanya afanyi kitu ambacho ni real, anaigiza. Anaigiza. Mimi mtu akiigiza kuwa kama mimi, mimi nitafurahi pia. Naona kwamba Mungu amezaa wengine kama mimi, kwa sababu labda atamuimitate na hajui mbeleni labda atakuja kuwa nabii.
Eh? So mimi naona ni vyema kuigiza, ni heri uigize mtumishi wa Mungu kuliko kwenda kuigiza shetani. Eh? Maana kuna spirit zingine ambazo huanga unakuta kwamba unaenda kuigiza inaanza kuandama. Unataka kuigiza kuwa mchawi, dakika ya nyuma unaanza kuona hata unaanza kuona wachawi wanakuandama kwa sababu umekuwa connected na wachawi.
Wachawi.
So unapoigiza kwamba wewe ni mwizi, sometimes unakuta hiyo roho ya wizi inaanza kufanya nini? Eh? Inaanza kuandama kwa sababu umekuwa connected na nini? Na wizi. So kuna mambo ambayo mimi naambiaga na watu, hata kama unaigiza, jua ni nini unaigiza. Kuna watu ambao wameigizaga wakiwa ndani ya makaburi, ndani ya majeneza. So dakika ya mwisho unakuta huyu mtu aliigiza akiwa ndani ya jeneza, lakini inakuja kuwa reality. So na ninakuta kwamba sasa kuna watu ambao kama waliigiza bila kujua, nakwambia kama uliigiza hivyo bila kujua, njoo nikuombee. Kwa sababu hiyo roho ya wafu inafanya nini? Kufuata. Nakumbuka hata Fei siku moja nilimwombea. Nilimwombea siku moja. Kwa wakati mmoja alikuwa ameigiza na akapelekwa ndani ya majeneza. Nilimwombea na nikamtenganisha na hiyo roho. So natumai kwamba ataishi miaka mingi kwa sababu nilimtenganisha na ile roho, hakujua. So kama utaigiza na mtumishi wa Mungu sio ni shida. Eh? So unapoona watumishi wa Mungu wanalaani watu kwa sababu umeigiza, ameigiza kama wewe, si vizuri. Huyo jambo la kwanza, badala hata ya kumlaani, support talent yake. Support talent yake. Mimi nilikuwa naonanga wakati ambapo rais alikuwa rais nani, Rais Moi. Wale walikuwa wanaitwa ridiculous, wakimuimitate yeye. Yeye hata baada ya kuwalaani alikuwa anacheka na anafurahi sana. Hata anawaita labda anawapatia kazawadi kidogo. So unakuta hata Tanzania kuna yule ambaye alikuwa anaigiza Magufuli. Magufuli baada ya kumlaani alikuwa anafanya nini? Anamuita, anamuencourage. So mimi nasema kama ni watumishi wa Mungu, ukiona mtu anaimitate kama wewe, pia muite, mfanye nini? Muencourage. Kama hajakuimitate kwa ubaya. Hajakuimitate ukienda kufanya usherati, hajakuimitate ukienda kukunywa pombe, hajakuimitate kwa mambo mabaya, lakini amekuimitate ukifanya kazi ya Mungu. So mimi sioni ni vizuri kulaani mtu yoyote kama anaimitate mtu. Sasa sana sana anaimitate mtumishi wa Mungu. Sioni kama hata wakati ambapo Muiru alikuwa anahubiri, kuna mtu alikuwa anakuja pale na anaimitate kabisa venye Muiru ana nini, anafanya nini, anaongea, anasema kuna nuru gizani na wenu hapa ni Pastor Pius Muiru, na anafinya pia macho venye pastor anafinyaga macho. Lakini Pastor Muiru hakumlaani. Hakumlaani na hakuwalaani. Instead ya kuwalaani, una encourage. Encourage. Kile kitu kibaya ni labda ni kuimitate mchungaji kama anakunywa pombe, mlete mchungaji kama anafanya mambo maovu, mlete mchungaji kama ana nini anafanya usherati, that is bad. Lakini kama unamuimitate kama hata
Lakini si atakuwa anafanya makosa na yeye kama ni mchungaji ameenda tena kufanya usherati, ameenda kunywa pombe.
nani?
Sasa makosa ni ya nani?
Sasa mimi nasema hivi, kama mtu ameenda akanywa pombe, akafanya usherati, akafanya hayo yote, hukumu ni yake mwenyewe. Anajibebea hukumu mwenyewe.
Mwenyewe.
Lakini kama anahubiri injili ya Mungu, injili iliyo hai, basi Bwana akatukuzwe siku zote. So I don't think kwamba, na mimi nasema kwamba kuna wale ambao wameitwa na Mungu na kuna wale ambao wamejiita. Mtu ambaye ameitwa na Mungu anafanya kazi aliyemwita. Mtu ambaye ameitwa na wanadamu anafanya mapenzi ya nini? Wanadamu. Sauli hakuchaguliwa na Mungu. Sauli alichaguliwa na wanadamu, kwa hivyo alifanya mapenzi ya nani? Ya wanadamu.
Yeah.
Daudi alichaguliwa na Mungu, kwa hivyo alifanya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Yeah. So mtu ambaye ameitwa na Mungu anafanya mapenzi ya Mungu. Mtu ambaye amechaguliwa na wanadamu anafanya mapenzi ya nani? Ya wanadamu. So hata katika hii nini, katika hii huduma ya kuhubiri, kuna watu walichaguliwa na wanadamu wanafanya mapenzi ya wanadamu. Na wale ambao walichaguliwa na wanadamu, unakuta wale ambao sasa unakuta kwamba ili ahubiri kuna kamshahara anafanya nini? Anapewa. Afanye nini? Ahubiri. Kwa hivyo kale kamshahara kakikatwa hata hubiri.
Kwa hivyo ujumbe wako kwa Prophet Owuor ni upi baada ya kutabiri kwamba dunia itaisha na haikuweza kuisha tarehe 2?
Prophet Owuor na mimi nampatia warning. Prophet Owuor nampatia warning kwanza, awache kucheza na jina la Mungu. Awache kupotosha watu. Maana kama maandiko yanasema ole wake atakayempotosha huyu mdogo atawekewa jiwe kwenye shingo lake atupo kwenye bahari. Prophet Owuor, I'm warning you in Jesus name. Acha kupotosha kondoo, acha kutabiri uongo. Rudia Mungu.
Mungu amekupatia nafasi hii umrudie, na kama hutamrudia Mungu atakuangamiza. Huo ndio ujumbe wangu.
Na pia labda kuna wachungaji wengine ama manabii wengine ambao wanafanya kazi kama hiyo, pia wacha ujumbe kwao tunapomalizia.
Manabii wanafanya kazi kama hiyo, wako wengi, wako wengi sana. Wanaotabiria watu uongo, wanaouza neno la Mungu. Ukitaka kumuona unalipa shilingi 7,000, elfu ngapi. Watu hao wote ni manabii wa uongo, wanafanya biashara na jina la Yesu. Kwa hivyo onyo langu kwenu tu ni kwamba kama umeingia, kama umejiita, kazi hii ina mwenyewe. Kuna wale walioitwa wafanye kazi ya Mungu, achia walioitwa wafanye kazi ya Mungu. Kama wewe ni businessman, enda uza mitumba. Hata wengi ambao wameuza vitu mingi sana, kuna wengine wameuza maji sana, wameuza mafuta sana, wametajirika. Waende wafanye biashara nyingine, hata ya kuuza mitumba sasa, wachane na hiyo maji. Si wametajirika, wachane na maji sasa. Waende wauze mitumba, waende wauze manini, waende Gikomba wauze mbao, wauze nini, kwa sababu sasa wamepata pesa za kutosha kwenda kufanya biashara. So waendelee na biashara zao, na wale ambao wameitwa kwa sababu ya kazi ya Mungu wafanye kazi ya Mungu. Mtu ambaye ameitwa kwa kazi ya Mungu, Mungu mwenyewe humlipa, Mungu mwenyewe humshughulikia, na wala hanunguniki wala hajui ataishi wapi. Maana mwenyewe anauliza, msiulize mtakula nini wala mtaishi wapi. Mimi nahubiri, sijaajiriwa, nahubiri injili ya Mungu aliyeniita. Mungu mwenyewe ananishughulikia. Sijainungunika hata siku moja, sijaifika mahali hata siku moja nikasema wapendwa mnichangie, nataka kulipa nyumba. Oh, wapendwa mnichangie, watoto wangu waende shuleni. Mungu aliyeniita ananishughulikia. So Mungu awabariki. Na labda uko mahali pale ungetaka, kuna jambo ambalo linakusumbua katika maisha yako, ni vizuri kwamba unaweza kunifikia tuweze kuomba na wewe, nikupe ushauri wa kiroho na Mungu atatembea naye. Nimeona Mungu akiwatendea watu mambo makubwa. Nimeona watu wakishuhudia kutoka sehemu za Germany, nimeona watu wakishuhudia kutoka sehemu za France, nimeona Mungu akishuhudia, watu wakishuhudia kutoka sehemu zote ulimwengu, hata Russia, Canada, sehemu za Amerika kule England na Ireland, sehemu nyingi sana za ulimwengu. Nimeona Mungu watu wakitoa ushuhuda kwamba vile Mungu amevyowatendea, na mimi nasema sifa zimrudie Mungu. Wale tumeomba nao Mungu amewatendea, naona ushuhuda mkubwa. So uko mahali pale, labda kuna shida inakusumbua, nipigie simu, pigie simu, niandikie ujumbe kwenye WhatsApp, then tutaomba na wewe na Mungu atatenda. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.